Wananchi wamekuwa na shida nyingi. Gavana waliyemchagua na serikali yake hawatimizi vile matarajio ya wananchi. Wananchi wamekuwa wakilia kwa shida ya maji. Unajua huku ni upande huwa kuna ukame sana, kwa hivyo wananchi wamekuwa wakitembea kilomita nyingi, hata kwengine kama Ngomeni watu wanaenda kilomita 30, ilhali serikali ya kaunti ya Kitui inapatiwa pesa nyingi ambazo zimetengwa kwa maji, lakini hayo maji hayaoni. Wananchi wamekuwa wakilia kuhusu matibabu, wanasema kwamba hawajaona madawa kwa mahospitali. Wananchi wanasema kwamba ukienda hauoni, hawapati huduma ambayo inastahili. Wananchi vijana haswa kama mimi wamekuwa wakizungumzia shida ya ajira, hakuna kazi, watu wanasoma wanamaliza university, wengine wanamaliza form 4, wengine wanamaliza kidato cha 8, alafu nakuta vijana wako nyumbani. Sasa wakawa wanauliza ni nani ambaye ataweza kuwasaidia kuwa wanaweza kusuluhisha shida kama hizo. Mimi nimekuwa mbunge wa eneo hili kwa takriban miaka 10 kuanzia 2002 mpaka 2013. Nimefanya kazi, nina umaarufu, nina ujuzi kama mjumbe. Nimemaliza hapo, Mheshimiwa Rais akanichukua akanipatia kazi kama mjumbe wa balozi wa kwanza nchi ya Uturuki. Huko nilipata network nyingi, nimepata maarifa mengi, na maarifa hayo nitayatumia kwa wingi kusaidia watu wa eneo la Kitui. Kwa hivyo nawaambia watu wa Kitui, leo tumekata kauli. Nimesema kwamba kuanzia leo mimi napatiana barua yangu ya kutoka kazi kama balozi, ndio nije tukifika tarehe 9 mwezi wa pili nije kuwania kiti cha gavana wa Kitui katika chama cha kitaifa cha Wiper ambacho Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ndiye anakiongoza. Gavana Ngilu ni mtapeli. Gavana Ngilu kazi yake ni kutaka kuuza Raila Amolo Odinga, manake ameshindwa na kufanya kazi kwa wananchi wa Kitui. Kwa hivyo yeye anataka ama anaomba Raila akuwe rais ndio atoroke akachukuliwe kama waziri. Sisi hatuungi mkono Kalonzo kwenda kwa Raila. Raila kama anataka aje yeye chini ya Kalonzo Musyoka. Sisi kama Wiper na jamii ya Oka, mimi nikiwa mjumbe mmoja wa Wiper, tunatarajia kwamba Kalonzo Musyoka ndiye atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na hatutaki aunge mkono mtu mwingine yule, ni yeye, wakati wake umefika. Kwamba mimi kama Kiema Kilonzo nina hakika mimi nitaibuka mshindi wa katika chama cha Wiper. Wale ndugu zangu ambao tunashindana nao, wazee, nawapatia heshima sana. Mheshimiwa David Musila, senator, ambaye tumefanya na yeye bungeni miaka mingi, miaka 10 nilikuwa na yeye bungeni. Governor Malombe, na namwambia pole kwa ajili ya kufariki kwa bibi yake. Jana tulikuwa huko tukasaidiana na yeye. Sisi ni wana Wiper, tukae pamoja. Wazee, nyinyi mmekuwa na muda wenu, shikeni kijana chipukizi Kiema Kilonzo, ndio mimi nitoe huyu mama na nyinyi muwe mnanipatia advice, ndio tupeleke Kitui mbele. Mimi nina uhakika nitashinda, na nyinyi wazee nitawapanga. Unajua Biblia inasema katika nyumba ya Bwana kuna mahali kwingi, kuna makao mengi. Nitawatafutia mahali ile nyinyi mtakaa. Asante.
Historia ya Kenya kufikia hapo imeonyesha ya kwamba hakuna community ama kabila lolote ambalo linaweza pata kiti ya uongozi wa Kenya kama haijaungana na makabila mengine. Ile inaitwa coalition. Tunakumbuka wakati wa Mwai Kibaki alipoingia in 2002 ilikuwa ni coalition. 2007 ikawa ni coalition.
Wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru 1 ni coalition, Uhuru 2 ni coalition. Kwa hivyo tunatazamia kwamba hata 2022 itakuwa ni coalition. Coalition kama alivyosema Mheshimiwa Kalonzo, si lazima itengenezwe saa hii. Kila chama is strengthen itself now. Alafu ikifika wakati wa kuongea, itafika wakati wa kuweka kila kitu kwa meza. Na tukiweka kila kitu kwa meza, basi tunakuwa na negotiation ndio tujue ile coalition tunaenda namna gani. Tukiangalia kwa saa hii, Raila anaenda peke yake. Ruto anaenda peke yake. Hana coalition na mtu yote. Sisi wana Wiper tuko na OKA. We are already ahead of them. So tukiwa na Musalia, tukiwa na Wetangula na Gideon Moi, tunaendelea kuongea na hakuna haraka. Kama 2017 NASA ilikubaliana mwezi wa 4, election ilikuwa mwezi wa 8, hakuna mahali tumechelewa. Kwa hivyo tunajua ya kwamba sisi kama Wiper tukienda peke yetu hatuwezi pata kiti ya president, ya urais, lakini kuna wakati wa kuongea na like-minded people. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba OKA it is in the best position, kwa sababu ukiangalia upande wa Raila, Raila is an extremist on one end. He represents the class of the old and tired. Ruto is on the other end. He represents people with bitterness. But the middle path that I see for this country is OKA. Is a combination of Kalonzo himself, who is like a prince of peace. Is a combination of Musalia Mudavadi. Everyone knows Musalia is a very docile man. Is a combination of Gideon Moi and Moses Wetangula. These are people that are really following what I would consider the middle path. So I believe that OKA is giving Kenya the best alternative when it comes to the options that we have for the presidency in 2022.
Alo, alo. Andu kuya maendee kuvangwa ni coordinator sio ndula moya na grupu ya mbeni ya mwingi no wapikiwa ni mamina tusafi wasu nundu kwena mpango museo.
Ela vasomi na muvango wa leu mbesa. Ve andu mokie mambia kana tikiti ni anengwe mundu fulani na ila maandamisi nakwatwa ni wia na nakwatwa ni wia na kukiema andu ni matonya kuka na ndeto anga tikiti yanengwe wo anga yanengwe wo tikiti ula mwene tikiti ni mwananchi uwe ba kana nata mbaitu ko nenyu kurila siba mwamunenge tikiti ya Wiper akatwika gavana wa Kitui County na akamuthukuma nesa. Indi tutabikite katika nomination kwithia kwina vinya kwitu ithu andu anyuve kwasya kana ni ngania kana ni ngania, lakini nyamwe nyungaa kitheka kiva, nyamwe nyungaa kitheka kiva.
Alafu pe mic. Halo, halo. Na ndiye nayo oyu ethani wamiona akubita tafadhali. Mike. Nani ametuonea?